Like what you don't know what we've got, man.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.
Lakini watu wameshuti pale, waandishi wa habari wakiona kama kuna kaugomvi kametokea pale. Unaweza kaongea kitu kidogo ambacho kimetokea pale, sababu wapo watu ambao clip wanazo kwenye kamera zao.
Oh, okay. For that, can I sorry? Can I say sorry kwa Watanzania, samahani, lakini ilibidi lazima iwe vile. Inafikia kipindi lazima mtu ucharuke vile, kwa sababu mimi nimekama hapa very early in the morning. Tumeniendelea chai hapo. The first artist kufika hapa. Kauliza pale wamama, tukachambua nani mchale. Kaonga, tukawaambia pale, wakatuambia kuna mandondo pale. Tukabandika, nikabandika ndondo, so tukabandika, nikabandika ndondo, ndondo likaiva, mchele ukachambuliwa. Sasa inatakiwa kupika. So tumeambiwa mwili unatoka Mkuranga, right? Kule jikoni kila nikiangalia, nimemtuma binti moja Anita Omatonya, akaambia kule pamesizi ndio ulivyoacha ndio hivyo hivyo. Nakuja msiba ni wetu. Hata marehemu alisema, so unakuja msibani sio mpaka hivi mpaka hivi, unakuja unajifanya unalia mnafiki ukiona kamera right right, okay. So huu ni msiba wetu. Tuko japo ugeni lakini msiba wetu. Nikawa naenda bareni nawaambia, you guys, unajua maartist wako mob. Hata hawa hapa ambao sasa hivi wanasaidia kuchota maji ni maartist, mimi siwajui. Nikawa nawauliza, jamani kuna maartist hapa? Wakasema yes, tuko hapa, tuko hapa. Sasa si walikuwa wanajua si kamera iwafuate au vipi? Sijajua nini waliitikia haraka haraka. Nikamwambia okay, kama wewe ni artist nakuomba jikoni. Naenda nawaambia mafungu mafungu hivyo hivyo hivyo. Kafika sasa zamu yao. You guys ni maartist? Akasema yes. Are you sure? Eh, sisi ni maartist. Nikamwambia okay, tukwende jikoni. Kwa hiyo wao ndio ilikuwa fungu la mwisho kuambia. Wengine wote wametitia wameenda. Sawa? Wao wakabaki tu, nikamwambia hey, warembo vipi? Baadaye nikamwambia hey, nawasubiri nyie. Eh, bana sasa kwa lazima kwenda sijui ni. Nikasema what? Nikamwambia unasemaje? Ambia ah ah. Sisi sio wasanii. Nikamwambia what? Wewe umesema ni msanii? Ambia ah, sisi sio wasanii. Nikamwambia ah ah, mimi nasema wasanii wote. Sisi sio wasanii. Nikamwambia basi hata kama sio msanii, wewe ni mwanamke huko msibani. Samani, njoo tusaidie jikoni. Naondoka itaka nitukana. Mara what? Nikamwambia what are you talking about? Ati umenikoliaje? Wewe. Ati si ndio akaanza sasa, amen. Nikasema hapana, hebu kwanza huu star tuweke pembeni. Hebu ngoja tu nimwadabishe. For real mimi nilikuwa naenda kumvaa kabisa kumpiga pale pale. Yaani ndio ilivyokuwa kwa sababu wewe umekuja hapa. Kwanza amepaka, ukimwangalia tu ma makeup amejaza uwanja, amepiga miwani yake kama bundi vile au kama anachomelea magrili, kakaa pale, he's slay queen, mikucha kama yote. Sasa umekuja kufanya nini? Okay, sio msanii basi. Mwanamke wewe. Eh, basi sio mwanamke hata kama mwanamume tunahitaji support. Tumekuja msibani, umekuja kuonyesha maonyesho mavazi au umejiremba ili makaka zetu wakikuona wakutamani upate casting or what. Sasa mimi kitu kama kile sifagilia kwa kweli, which is not good. Na hiyo ndo iko tabia hiyo tunaambiwa kama artist tuko hivyo. Yani iko hivyo, iko hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kukomesha, nilikuwa nataka kumshikisha adabu. Baada ya hapo ndio kwaro kwaro wakatuamulia watu. Naondoka hata anaenda kwa JB anashtakia. Nikamwambia ah man, nikamfuata JB my brother, nikamwambia huyu asiongee chochote. Hata mbele ya JB naweza nikakufanyia chochote kile. Kwa sababu wewe ni mwanamke gani unataka jiko? Wewe ni mwanamke gani unakuja kutushangaa hapa? Eti unataka kwenda jikoni kwa sababu sio msanii na kati kumbe afu baadaye wengine wanasema ni msanii. Mimi simjui kwanza na msanii ambaye ana nyota I think. Simjui kweli. Ndio maana hata nilimuuliza wewe ni msanii. Sasa hapo tu una jina hivyo. Hivi wewe ukiwa tu una jina tu yani kama woman. Tena ni woman ambaye afadhali ingekuwa kama mabinti kama wengine kweli. Lakini yani ni big dada, yani unajua yule ni mdada mwantu wa heshima. Alafu tunamtukana mimi. Unafikiri mimi nitakuchukulia poa? Eh, kweli mimi nilikuwa nataka nimvae pale.
Kwa hiyo kuna kipi cha ambacho unaweza ukakishauri labda kwa wasanii ambao huwa wanaendaga kwenye shughuli kama hivi, lakini huwa hawafanyi zile shughuli ambazo kama zinatakiwa zifanywe na wakina mama misiba?
Hawa bwana ukiwaambia hivyo kila siku ushauri ushauri ndio yanakuwa yale yale. Kwa hiyo nikwambie kitu kama vile mtu akireact akileta kama noma unaona unamfanyia noma. Unamwadabisha hapo hapo mbele ya hadhara ya watu. So mimi nilikuwa nataka nitoe fundisho kwa kupitia yule yule mwanamke. I think ningemchapa pale makofi, ningemtandika, ingekuwa fundisho. Lakini kwa hivi ndio iko hivyo. Yani sio unaonaga kama superstar usanii kukaa vile which is not correct. Ndio maana wanapotea. And these things ina depend kutokana na wale maartist ambao siku hizi wanachukuliwa ya PT kwenye groups. Kwa hiyo hawapati ile elimu.
Hawapati ile kufundishwa nidhamu. Yani hawana, yani from nowhere tu papa mtu anakuambia nataka ni act, nataka nidange. Sasa unafikiri pata picha. Mtu anakuambia Doki, unajua bwana mimi nikionekana nayo nini madanga atakuja nini, imagine. Sasa unafikiri tutapata kizazi cha sanaa kweli? Ndio maana sanaa inazidi kudidimia. So sisi tunajengua, tunawaangalia hao ambao wanaotaka kudanga zaidi. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo yule dada kwa kweli no. Lakini namuona tu, nitamfuata baadaye. Nitamfuata baadaye. Na unaweza kusikia chochote tu.
Sasa chochote itabidi uniite sasa.
Ndio sitakuita, utasikia zogo tu. Mimi nitamfuata, mimi sitamwacha yule. Mimi simwachagi mtu salama. Yes.
Unazungumziaje kwanza kipindi cha uhai wake mpaka sasa hivi ambapo leo anafikia mwisho ya maisha yake?
Kiufupi kwa sababu simjui sana Jengua katika upande wake wa maisha ya kawaida, labda namjua katika upande wake wa kazi alikuwa akifanya. But tu ni mtu ambaye alikuwa akipewa part yake ana prepare. Yes, anaitendea haki. Hivyo na Jengua, labda nyinyi vijana wadogo ndo mnamjua jua Jengua kwa hizi movies so na nini hivi, lakini mimi namjua kitambo katika upande wa fani yake. And those days it was 19 or 2000, 2000 something huko 2001 and 2 yeah. Tulikuwa tuna battle in Tanzania, kulikuwa kuna groupies tatu tu Tanzania nzima za mambo ya tamthilia is dramas. Kulikuwa kuna mambo hayo ambayo ni mimi nilikuwa kwenye hiyo group, kina Aisha na Bishanga na Waridi na Seki pamoja na kina Kidedea ndio walikuwa kina Jengua, Marem Peace, Marem Jengua, Marem Tabia na wengine. Kulikuwa kuna Kaole ambao kina Dr. Shane, kina Nina, kina Nora, yes, kina nyama yao Kibakuli, Mogo Mchungu. Yeah, kwa hiyo tulikuwa tuna battle hivyo, lakini tulikuwa hatujai kuonana. Yes, kwa hiyo pale ITV kulikuwa kuna siku yao vile wanaenda wana record na Bahrain na sisi tulikuwa tuna masiku zetu tunaenda tuna record, kwa hiyo tulikuwa hatujai kuonana. For the first time nimemwona kwenye movie ya Mdundiko. Casting ambayo hata producer nani wetu alivyotuambia, director wetu walikuwa wanampendekeza Jengua, hata mimi nikasema yes. That one naweza nikacheza naye. Kwa hiyo tulikuwa tumecheza movie moja ambayo movie hiyo ya Mdundiko ilipata tuzo, the first movie in Tanzania kupata tuzo in America. Inaitwa Mdundiko. Unaweza hata uka Google pia ukaona. Yes, pale ndo nikakutana naye kwa mara ya kwanza na kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo sijawahi kumuona tena Jengua. Kwa hiyo maisha yake ya kawaida, nisiwe mnafiki. Kutaka ya time nyingi kwenye interview watu wanisikize na ongea ongea uongo uongo, no, mimi ni mtu wa hapa. Ya simfahamu vizuri lifestyle.
Kitu gani ambacho unaweza labda kikamisi kwa watu wengi sana kwenye movie kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuigiza? Kitu gani ambacho unakitazama unahisi kabisa hiki alichokuwa anakifanya mzee kitamisi?
Part yake ambayo alikuwa uhusika wake, character yake alikuwa akicheza kama ni mtu mkali sana. Na miko kama mkali afu chomplini sana. Yes, yani yuko hivyo. Ndio ambavyo watu watamiss. Taifa litamiss. Wana Yanga watamiss kwa sababu ni shabiki pia wa Yanga alikuwa. Yes.
Watu wengi wanaongea kwamba ni mzee ambaye amewafundisha watu wengi. Tumeongea kitu ambacho nilikuwa sikijui, hata mzee Kingwendu naye anathibitisha kwamba leo kwamba yeye amefundishwa vitu vingi sana na mzee Jengua. Mzee Jengua anaonekana kwa watu wengi sana wamepita kwenye mikono yake. Hii sasa unatazamaje sasa tasnia na wale ambao wamepita kwenye mikono yake, hata wewe ambaye hujapita kwenye mikono yake, labda kukienzi vile ambavyo alikuwa akifanya, labda kuigiza staili kama alikuwa akifanya yeye, wewe unaweza kufanya kitu kama hicho, labda kama mkali ama mchawi kama hivyo akifanya kama hivyo?
Sasa hayo maswali kwa hao waliopitia ndo nafikiri linawahusu zaidi, kuhusika zaidi wakalijibu hilo. Je, watamuenzi kama vile ambavyo walikuwa wakipata elimu barani kutoka kwake? Unajua, kwa sababu wale ndio wanajua is a good teacher, walikuwa wakipewa education poa. Yeah, for mimi nitasema tu kwamba taifa limepoteza, tasnia imepoteza, hivyo yes, tunachokijua kwamba hata kama leo hii mi Doki, hakutakuwa kama Doki. Wamejaribu wengi sana ku act like Kenyans lakini wameshindwa. Unaweza uka act kama kuongea Kikenya lakini you don't have that, unajua swags za Doki. You don't look like Doki. I'm African woman. Ni mwanamke ambaye najipenda hivi hivi hata without makeup. Sasa atakuja mwingine ataweka lace wig, ataweka nini, atataka kukua kama Doki ndo na sasa namaanisha I don't think so kama tunaweza tukaget kama tukampata kama Jengua. Jengua atabaki kuwa Jengua na wengine watakuja watakuwa na mambo zao, signs kidogo kwa mbali kama Jengua, but they'll never be like Jengua. Yes.
Tumalizie neno la mwisho, tumeongea stori za Yanga.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi.
Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu,